Ni sad sana. Hata mimi nikiongea hii story saa hii siamini vile nyinyi pia hamtaamini. Unajua shida ya wasanii wengi wa Kenya ni confidence hawanaga. Wasanii wengi wetu hawajiamini. Na naweza blame mihadarati because jaba inakunyang'anyanga tu confidence ya kufanya kitu yoyote ya maana. Na wengine bangi. Bangi inafanyanga unakuwa mtu wa kuprocrastinate. So tuko na wasanii wanoma sana hii Kenya, lakini confidence ndo anaga. Na unaweza pata msanii ako na confidence lakini amejisurround na watu wa kifedule, wale wa speakingi life kwa confidence ile msanii ako nao, because ukisikia stori za wasanii wengine wanakuambia mimi ni best yangu alikuwa ananiambia naweza. Yani wasanii wanakuanga na watu, mwingine anakuambia mimi nilikuanga na huu ni mtu wangu tu spiritual, vitu kama hizo. So ni sad sana, hata mimi nimeona hii story na nikastuka sana. Nimekuja kuunderstand kuna vitu zingine Otile Black alikuwa anafanya na Otile Black alikuwa right. Nilishawaambia kama msanii pia amekusaidia umejulikana, haufai kucomplain sana. A good example ni Harmonize. Harmonize hata kama career yake ndo anaikojolea sahi, lakini alitoka kwa Diamond na akautilize ile kitu alipata kwa Diamond. So tukiangalia Empress Aluta na Lexino, hao ni watu hawafai kucomplain juu ya Otile Black because Otile Black aliwasaidia akawasign na tukawajua. Kuna wasanii wengi wamesainiwa hapa, hata Charlie Chaplin alisainigi msanii huo msanii alirudingi Mombasa sijui kutengeneza lori. Kuna wale Bahapis alisign hawakwenda mahali, lakini wa Otile Black, wale Otile Black alisign, yani after hata kutoka Otile Black walitengeneza ngoma poa. Empress Aluta, Miamo, big song, hakuwa na Otile Black. So Lexino ni mtu wa ushebedu. Hiyo ndo kitu nimekuja kurealize leo. Lexino ni mtu tu fala. Ni sad sana majamaa, pia mimi hiyo ni kitu nimeona na ikanieka tu chini vile tulisupport Lexino na roho moja. Lexino ni mtu wa ufala, na ndawaambia kwa nini, because mi sikujangi tu kuongea na kujanga na facts. Lexino vile waliachana na Otile Black, Lexino alikuja akaanza kucomplain kwa radio. Actually akienda tour alikuwa na complain juu ya do, sasa sijui amenifanya nini nini. Mi hadi nikamwambia we ukienda kwa radio usiongee juu ya hawa wasee, usiwapatie platform. God amekubless sawa, saa hii unaendelea, endelea na kazi yako, hiyo ni past. God amekubless, bado uko in good books na Vicky. Vicky ni producer mkali sana, so na uko na talent, uendelea na mziki. Na mi nikaacha hiyo story hapo. Lexino akafanya Mariana, tukamsupport Mariana, ikaenda vizuri. Sasa mimi nimejua Lexino ako na ngoma mpya, si nimeenda YouTube kuangalia ngoma, nikaona ngoma mara ya kwanza. Nikaona ngoma mara ya pili. Mara ya tatu ndo inani hit hii ngoma haiko kwa channel ya Lexino. Ya, ni sad. Lexino hii ngoma ameifanyia South Africa. Nilikuwa najua huyu jamaa anaenda South Africa wakati fulani. Yaani Lexino amejirudisha kwa madeal za hizi kampuni za streams. My friend, hautaienda mahali, hautaienda mahali. Hiyo nakuambia tu for free.
Lexino nimeona ako na ile attitude na tabia ya lazima abebwe. Bro, sahii tunaishi era ya kama we ni mnoma, unaweza fanikiwa as an independent artist. Ukikubali hizi streams, hizi kampuni zikufunge, my friend, we kuisha. Muliona vile zilijaribu kufanyia Drake, kumaliza career ya Drake, ni vile tu Drake alikuanga na akili. Na zimemaliza career za wasanii wengi hapa Kenya. Wanaendanga wanachukua huko do, wanatoa album za ufala, inashindwa kurudisha hiyo do. Sasa watoi tena ngoma, wanakuwa tu slaves. Wengi sana wamefanya hivyo. Sauti Sol walimalizwa na hiyo kuchukua tu do huko kwa ma streams. Sasa wewe umefika mahali unaingia deal na wasee hadi unafanya ngoma na video. Huyu kijana ni mjinga, mnaweka kwa channel yao. My friend, ni sad. Lexino, nilikuambia we ni msanii mnoma, unaweza imba na kizungu vile wasanii wengi hawawezi imba na kizungu, lakini nawaambianga hata ukuwe mnoma aje na una akili ni bure. Hata ukuwe mnoma aje na umejisurround na watu wa ufala ni bure. Unanipata? Ni point na ni ukweli. Ukuwe mnoma aje na una guidance ni bure. Na huo ndo Lexino. Nimegundua Lexino ni mtu hataki kustruggle. Hakuna kitu hukuja rahisi majamaa. Niambieni ni nini inakujaga rahisi kwa hii maisha ukishafikisha 18? In fact, watu wengine tunaanzanga kuona ngumu before tufikishe hiyo 18, tushaingia streets. Lexino ni version nyingine ya Lava Lava. Lava Lava mziki ilimshinda kabisa. Sahii ana fake tu vitu mob. Mziki naye ilimshinda because alikuwa amezoea kubebwa na Diamond. Diamond akaona huyu mtu ni mzito, ni ngumu kusaidia mtu hataki kujisaidia. Lexino umetoa Mariana ngoma poa, mbona tu aunge stick hapo ufanye kazi yako, uende tu ukigrow. Mi nawaambia hakuna mtu huingia kwa hizi deal deep na kampani za streams na inamuishia vizuri. Sasa unajua kitu mzuri, tuko hapa na nyinyi. Naweza ongea mseme mimi ni mtu wa kifeduli, lakini tuko hapa na nyinyi. At the end of the day tutaona nani ako right. Hakuna mtu huingia kwa hizi deal deep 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 na kampani za streams na inamwisha vizuri, because ikishafika mahali Lexino unatoa ngoma inawekwa kwa channel ya company, hiyo ni ufala. Mbona isiwekwe kwa channel yako? Umekula do ngapi huko? Hey, yawa. Lexino ni sad. Self esteem na kujitambua ni kitu muhimu sana. Ukisikia ma interview za wasanii wengine wanasemaga walikuwa na belief ingine hadi na ka delusional. Mnanipata? Walikuwa na belief ingine hadi na ka delusional. Na hawa wasanii wajanja, hata ukimlipa mfanye na yeye kolabo, hiyo ngoma inawekwa kwa chaneli yake. Chibudi alifanya hivyo na ule msanii wa Kongo, ngoma ilikuanga yake Inos, unanipata? Chibudi akakuja kufanya remix, lakini ikawekwa kwa channel ya nani? Chibudi. Nimeona Burna Boy pia ashafanya hivyo. Wewe unakubaliaje ngoma wewe umefanya inawekwa kwa channel ya watu wa streams? Mimi nawaambia tu kweli, hapo kwa Lexino hapo hatutaona kitu, but kitu best mi najua kuna tu artist hapa nje anafikiria kufanya vitu vi different. Kuna tu artist hapa nje akona talent hatari, ule ata break borders na atakuwa ametoka Kenya. Hiyo niko sure nayo. Hii generation ya ama artist wa ufedule ufedule wanafanya vitu ufedule ufedule itaisha.
Tutapata new generation ya maartist wanafikiria outside the box. Unaona vile Nigeria imetoa wasanii watatu, wanne, watano, wakali wakali. Portion yetu ya Kenya inakuja. Na ndakuwa hapa kuwitness hiyo, nawaambia. Najaribingi sana, nakula vizuri, nakata vitu za ufala ufala, niishi nione vitu zingine, unanipata? Na nafuatiliaga jamaa fulani easy point, lakini itaingia kwa hiyo point, anakuanga kwa internet ule anasemaga ataishi milele na anaga vitu anafanya. Ni kwa hiyo time tutakuwa na wasanii wetu wanavuka boda vizuri. So mimi si blame Otile Black hata kidogo, because kama hii ndo akili Lexino ako nayo, Hangekaa na Otile Black. Sijui kama mnanipata. Unajua hata mtu ule angefaa kucomplain about Otile Black ni Empress Aluta. Mnakumbuka ule msanii wa Harmonize alikuwa anaitwa Angela. Angela unajua hakupata hit vile Empress Aluta alipata hit. Unaget? Angela wakati alikuwa kwa Harmonize alifanya tu mangoma poa poa. Like ule mtu anafuatilia mziki ndo alijua Angela. Unanipata? Lakini Empress Aluta after kutoka kwa Otile Black alifanya hit kubwa sana. Hata kama in fact after kutoka kwa Otile Black, Empress Aluta alifanya ngoma ile ilimpatia platform sawa na fame kushinda zile ngoma alifanya na Otile Black. Hakuna pali Mia Mo haikupiga. So kuna pali mimi nasimama na Otile Black kuongea tu kweli. Kuna pali naangalia hivi nasema hapa Otile Black alikuanga right. Tukiambiana tu kweli na tusidanganyane. Na get ni sad sana wasanii kukosa akili hivyo. Sijui nini nasumbua Lexino, lakini atasuffer hapa mbele. Hizo deal za streams mimi sizipendi. Siwezi advise any artist aingie hizo deal za streams deep sana. Najua hawa watu wa streams huni follow, lakini wanajua nasema ukweli, watu wa streams wako hapo wa make dough. Chukua hizo deals zina kufavor because ukishafanya ngoma hii ni sauti yako, eh? Kila kitu ni yako, alafu unaweka kwa channel ya mtu. Niambieni vile ina make sense. Niambieni kama mimi ni mtoto wa PP2, nielewe. Umefanya ngoma, kila kitu ni yako. Hiyo ni deal gani shady sana ya ufedule? Ama mnataka kuniambia Lexino hajui kusoma? Mi nauliza tu. Lexino hajui kusoma? Na kama hajui kusoma hajui vitu mingi sana because huyo kijana amejiangusha tu asubuhi na mapema. Mimi nilikuwa naona ngoma naona okay na vibe, lakini kuna kitu haiadd up. Naenda kuangalia channel ya boy, hii ngoma iko hapa, hii ngoma iko kwa. So bro, ile siku hawa watu wa streams watakubili. Huyu jamaa amefungwa. Lexino ni mfungwa. Unanipata? Ile siku hawa watakubili. Hiyo kwenda South Africa huko ulilala, ulikula nguo. Ah, my friend. Si ulishutia tu hapa nini ile ngoma yako Mariana na ilikuwa sawa na ilisonga. Saa ingine usibite more than you can chew. Haraka haraka haina baraka, enda na pace yako. Lakini mtu ule ameshazoea kitu fulani, ni ngumu kumtoa hapo na hiyo mentality. Ni kama wale watoto wako na parents wamezoea kuwapatia. Hao watu hii waezagi endelea. Nimeona wengi sana wamelelewa hivyo. Na get amepatiwa nyumba, patiwa gari, ametafutiwa kazi, ametafutiwa bibi. Sad sana. Hadi wazazi wake wameenda wakamlipia mahari. Hakuna matunda inatokanga kwa situation kama hizo mzuri.
Ni sad sana lakini ni ukweli. Hakunaga matunda mzuri inatoka kwa hizo situation. Sometimes ni poa we ujistruggle kidogo, ndio ukifika hapo unakuwa na hiyo uzito, unajua he, hapa ni kiblunder, ndarudi hapa na hakuna mtu atanisaidia. Lakini ukishazoea kupewa kupewa, hautai kuwa kitu. Unaget, hautai kuwa kitu kama huwezi fight ya kitu. Na Lexino ni mtu hawezi fight ya kitu. Ndio hiyo evidence mimi nimewapatia, si ati mambo mingi, ndio hiyo evidence. Kijana hana confidence, amejisurround na watu wa ufala. Mimi nashangaa hata Vicky hawezi muadvise vitu kama hizo, ama pia Vicky amelipwa. Ni sad sana majamaa, such a sad day. Leo ndo nimegundua hiyo story, niko like what the? Kijana alifanya blunder gani? Eh? Hizo deals za streams. Ni hatari. Utapata Lexino hauna hata masters zake zingine. Mi nawaambia tu for free, nanipata, nawaambia tu for free.